Kwa janangu wa power, hii ni Daktari Pesazosi TV na leo tuko na mgeni amazing kutoka mitaa fulani kule Coast. Yaani msanii huyu ametuchosha ujue, tumemtafuta Mombasani kule, Malindi, Kilifi, lakini hatimaye tumempata. Umekuwa wapi mzee baba?
Baba we, mi naishi zile anga za Likoni kule Mombasani, lakini kwa sasa hivi unaweza ukanipata katika anga za Kakamega huko, kwa sababu elimu niko chuo cha Masinde Muliro hapo hivyo.
Oh, uko huku kwa mambo ya shule shule nini sio?
Mambo ya shule bwana.
Labda kwa manufaa msikilizaji ama mtazamaji mwenye kuangalia pale na ni mara ya kwanza kabisa kukuona, unaweza jitambulisha kwa majina yako kamili na stage names wakakuelewa,
Kuhusu majina yangu kamili, mimi naitwa Steven Suma au ni majina yangu ambayo nilizaliwa na nikapewa. Lakini ukifika kwa stage utanitafuta YouTube kwa official Steve T, hapo utanipata.
na maybe mtandao ya kijamii kama Instagram, Facebook page na mingineyo, mitandao ni mingi, unaweza jitambulisha.
Facebook page utanipata kwa Steve T, ukija Instagram unanipata kwa Steve T hivyo hivyo, na follow, alafu tunaenda hivyo hivyo tu.
Eh bana, watu wangu mkamfollow, mkamtafute Steve T pale, ana mambo mengi ujue, mtandao na mambo mengi, mkimsearch hapo mtampata vizuri sana. Eh bana, mzee baba, kazi umeachia kazi nyingi bana. Eh?
Kuna kazi yangu moja ambayo nimeachilia ndani ya mwezi mmoja hivi na wiki tatu. Ni kibao ambacho kinaenda kwa jina la I'm Rising. Ni kibao ambacho hakijafanya vizuri vile kwa sababu management pia ndo nakosa, lakini sasa katika wale watu ambao wamepata kile kibao wamedhihirishwa kwamba uwezo ninao.
Eh bana, kwa hiyo tunasema upande wa management ndio unaleta shida shida, ama ni kivipi vipi? Yani producers, management, ama ni hali gani, changamoto gani zenye zinakuacha wewe bana hauingii huku mjini na manyimbo mapya mapya, kijana wangu?
Management balaa mwanangu, kwa sababu katika producer ile studio yenye na produce ngoma zangu, producer alisema nataka kuangalia uwezo wangu kwenye upo na talanta yangu mahali iko, alafu ndaweze kuniweka katika record label yake. Lakini kuna ngoma zingine ambazo sasa tunataka kumuonyesha kwamba uwezo ninao, ndo nione kama atasign katika record label yake.
Kwa hiyo kwa sasa tunaweza sema upo mwenyewe, yani unapambana mwenyewe kwenye mitaa nini nini, hustle zako ndo uweze kurekodi nyimbo.
Na sasa hivi ni one man army.
Inakubalika sana. Na pengine uko na management yani ile crew yenu yenye wanakupatia support, wako nyuma yako, anakuambia bana dogo, usiache, tuko pamoja na wewe.
Hao wako na ni wengi sana, wengine ni watu ambao nilimaliza na wao high school, wengine ni watu wa kitaa. Na washukuru sana kwa ile motivation ambayo wananipa.
E bana, unasema support mtaani imekuwa nyingi kabisa.
Nakubali.
Ah, na umesema bana wewe uko na ngoma inaitwa I Am Rising. E bana, kwa manufaa ya mafansi wangu hapo unaweza tuonjesha kidogo ili watu waweze kuifuatilia pale YouTube.
Ni ngoma ambayo naikubali pia mimi mwenyewe na watu wengi washaikubali, lakini naweza kugusia tu kidogo hivyo.
E bana, tupe kionjo.
Nimejihami kwa silaha marungu, yani nimeimarika. Huu mziki najua nitapaa juu, nipate saidika. Japo ni safari ndefu na yenye ugumu, Mungu atanishika. Tena sitachoka lisukuma gurudumu, naamini nitafika. Basi yatokee wa kunishika mkono, nami nipande chati nipate kujitambua. Siri natoboa nina cha juu kisomo, ila wako wengi mbona hawajatusua. Wachawi tayari wameshaanza miguno, wanakesha nyota yangu ipate fifia. Ila sasa hivi nauangusha mgomo, tayari nishapanda kilele na karibia. I'm rising, napanda juu with a lot of devotion. Oh. I'm rising, sitachoka paka nitimize yangu ndoto. Kibao kinaenda na
Ah, na baada ya kibao cha I'm Rising, pengine kule jikoni kuna yepi, yani kuna mapya gani yenye umetupangia we kama Steve T msanii mkubwa?
Bwana, kuna kibao ambacho kinaenda kwa jina Shikan ambacho nilirekodi tayari, lakini kuna muda fulani ambao unategea, alafu nitakiachilia, mashabiki wangu mtakipata.
Kwa hiyo unaweza pengine kutuonjesha tu tupate kidogo tu, alafu watu watafika wakati kimeanguka kibao hicho.
Hamna noma, hamna noma.
Tupe.
Nimekubalika nifanye mjinga, nitakuwa always in danger, kasipatikane na wale ma stranger wakanirarua moyo. Ona nikitaka kana nipa denda, swaga zangu kali kali kanapenda, nitafanya vyote kasiweze kwenda, kakanipa kisogo, shika kanaweza kunidekeza, shika kitandani kucheza cheza, shika mambo mengi nayo yapenda, shika mambo mengi nayo yapenda.
Eh bana, ngoma hatari, ngoma hatari, watu wafike YouTube bana, wategee kibao kitaanguka very soon. Eh bana, naona ukuja na mshikaji wako wa nguvu hapa, mwanako hapa, pengine unaweza kuja mbele ya kamera kidogo.
Mwanangu sana, mwanangu sana.
E bana, vipi na kwaje?
Yo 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 yo. Kwa majina mimi bana ni Official Leaks bwana. Ni mwanangu wa ghetto, mwanangu wa mtaani bana. Nimetoka naye hadi hizi anga na tumefika huku tumeona bana muziki tunaweza tukatoka. So kwa sasa hii jamaa, nachoomba mkuje tu katika mitandao ya kijamii. Kwa mimi mtanipata kama Leaks hapo Facebook, bado mtampata Instagram, natumia tu jina moja mwanangu.
E bana, muhimu sana kufika kila kwenye social media zake na kumtafuta. Kwa mtazamo wako wewe, vile unaona msanii wako hapa, unaweza kusemaje? Yani watu wakimwangalia msanii wako na wewe vile unamuona yuwaweza nini, unatuambia?
Kulingana na mimi bwana, nimemkubali mwanangu na ninaona yani ana nyota kwa ukweli.
Kwa hiyo watu wategee tu vitu vizuri. E bana, shukran wanangu, shukran sana kwa kuja bana. Till next time bana, ndiyo msisahau kutufuatilia hapo YouTube at Daktari Pesazosi TV. Make sure umesubscribe, umelike, umeshare and comment. Bye bye till next.